Ibona, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ibona, kuna hii video ya Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki wakiwa hapa kwenye gari, nadhani sijui alikuwa anatoka hapa, sijui alikuwa anakwenda, lakini wapo kwenye gari, pendeza kweli kweli kama ambavyo unawaona wamewaka hatari, kila kitu kiko on point. Sasa hapa bwana, kuna kikisi fulani hivi cha wiziwizi ambacho Hamisa alimpatia Aziz Ki, lakini watu wamekuja hapa na kuanza kumkosoa Hamisa, wanamwambia kwamba Hamisa, kwa nini usijiachie kwa Aziz Ki kumkiss kama ambavyo wago unajiachia kwa wanaume wengine? Sijui watu kwa nini hii nadharia inawaijia kwamba eti Hamisa hawezi kumkiss, lakini mara kadhaa tunaona Hamisa akimkiss Aziz Ki na hamna tatizo lolote kabisa. Yakasa kwamba nyie Aziz Ki anaongea isee, jana ndo nimejua, yani alikuwa muda mwingine anajisahau hadi mke wake anamkumbusha. Huyu akasema kwamba nilikuwa nacheka kweli kweli mpaka Hamisa alikuwa kama anataka kumshtua hivi, kwa sababu kwamba labda vile haelewi Kiswahili akawa na lazimika kuuliza hapo anasemaje, ila kiufupi alikuwa excited sana, kwa sababu kwamba ndiyo haelewi kitu, kwa hiyo mara nyingi alikuwa anauliza, yani muda wote anaongea tu jamani, hadi Hamisa kwamba jamani, na Hamisa angezubaa kidogo tu wangemkuta nje kabisa ya ukumbi, maana alikuwa anatembea sana. Akasema kwamba yani acha tu aisee, yani nimecheka kwa sauti, kwa sababu kwamba kwani jana eti kwani jana okay, kwa sababu kwamba Aziz Ki ana mdomo alafu kuna muda ali dokoa keki, huyu jamaa ni mtundu kweli kweli, kwa sababu kwamba kumbe ndio ulimuona. Huyu akasema kwamba njaa ilikuwa inamuuma na akaona shughuli ya utunzaji haiishi. Nilicheka jamani, so akaenda kudokoa keki mpaka akafika na kwenye matunda. Kwa sababu kwamba Hamisa Mobetto sio vizuri kumfanyia hivyo mume wako, mbona mabusu ya maeksi ulikuwa unajiachia kweli kweli, sijapenda. Huyu akaja akasema kwa kweli, kwa sababu kwamba anaogopa. Huyu akasema pia kwamba ngoja nilitolee ufafanuzi, familia imenituma niseme hivi, Azizi ni kijana mwenye karakta ya aibu mno, sio kama hawa kaka zetu wa kibongo wamechangamka kweli kweli, kama wakwe wa Kinyakyusa. Azizi hata keki kumrisha mdomoni Hamisa kashindwa kabisa, anaona aibu. Hata mimi natamani kupata mume kama Aziz Ki mwenye aibu, hata kukisi. Wanume wengine hawanaga aibu, anakukaba ukumbini na kisi kali zaidi ya dakika 10. Akitoka hapo nguvu ya kusimama bibi harusi zinaisha zote. Akasema pia kwamba wewe anasema kwamba kuja na wewe utoe stress hizo. Azizi sijui last born, maana hizo tabia za jana. Akasema kwamba umeona kwa sababu kwamba sema wali amzidishia sana kinywaji huyo. Akasema kwamba jamaa alikuwa anacheka muda wote jana isee. Akasema kwamba Azizi anamwambia ana rekodi huyo. Akasema kwamba Azizi anasema kunyanduana kunachelewa. Kwa sababu kwamba kupendeza kapendeza sana, tena wameendana sana, lakini Hamisa BFF wangu haupendagi kubandika kucha. Anyway, Hamisa mzuri bwana, kisi ya mdomoni sio lazima kila mtu aone. Mtu akitoka Burkina Faso kuja kuona Tanzania, kwamba mtu katoka Burkina Faso kuja kuoa Tanzania, unadhani mchezo we kuweza? So hayo mambo ya makisi ni vitu vya kawaida tu. Yakasa kwamba hamna kitu hapo, hadi kisi tu anaogopana. Kwa sababu kwamba Hamisa sio mke wa Aziz Ki, wenye akili muwe mnaelewa. Hamisa ni mke wa injinia. Ila kapewa majukumu Aziz Ki awe kama muoaji. Umbea wote utapata kwa iti Rehema. Hakuna hata video moja Hamisa akimkisi mumewe mdomoni na kumkarisha na kumlisha keki kwa mdomo, yani anamkisi juu juu tu. Yakaza kwamba kamdomo wewe, kamdomo katakuponza. Kwa sababu kwamba ipo na wewe, labda TV yako ilikuwa mbovu tu. Kwa sababu kwamba wewe huna bando, mbona jana kamlisha keki? Yakasa pia kwamba wanaona wote wana kwamba wanaoana wote wanalambanaga lambanaga, mmekosa hoja nyie. Kwa sababu kwamba keki kamlisha lakini hawakugusana midomo. Kingine huyo mke ni wa injinia kweli. Yakasa kwamba umeona yani ninavyomjua Hamisa, we angepiga mabusu kama yote. We tulia utaona. Halafu Mwijaku alipokuwa anaongea na injinia anamwambia tunashukuru umetimiza nusu dini. Nusu ya dini. Yakasa pia kwamba tuzungumzie jana usiku mai wangu, tunazungumzia hali ya kila siku.
Yakasa kwamba yani hadi hapo hamuamini jamani kama hawa ni mke na mume du. Hamisa mbona Hamisa alimlisha keki Aziz Ki kwa mdomo. Yakasa pia kwamba Hamisa huo unamkisi kaka wa watu jamani, sawa eh? Najua mbele za watu unaona aibu sana, lakini ndo mume wako huyo. Yakasa kwamba nasemaje? Anasema kwamba mchokozi wapi naye hampi kisi kaka wa watu, au anapunguza makali vile rafiki yako japo. Okay. Huyu akasema kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana. Mungu akajua kumfuta machozi huyu dada, na Mungu huyu tunaomba aendelee kumlinda huyu dada na familia yake yote na ndoa yake ikadumu. Na wakawe na furaha kila wakati. Huyu akaja akasema pia kwamba mbona kila muda Aziz Ki anakuwa anaongea, yani ni kuongea, sijui anaongeaga vinini. Huyu akasema kwamba nasema Zuchu jana amelala anateseka tu na Rita. Huyu akasema kwamba wacha na mimi nitafute. Anasema kwamba maana sio kwa pua kubwa hivi du. Anasema domo linalambwa, mie ni nani jamani? Huyu akasema kwamba ila Aziz Ki ukute anamwambia wewe jishikilie, uoni kamera. Kama mwanaume wako hakukatazi tu vitu vitu, anasema kwamba njoo tufunge na kuomba. Sasa kwamba mimi huku nimelia jamani, kwamba mimi huku nimelala usingizi wa vita, nikishtuka na hisi mwenye nyumba ananigongea mlango. Akasema kwamba kwa hiyo Hamisa anamuonea aibu hadi dereva kwamba ata kuwa kawaona wanavyofanya. Sema nini? Anasema mwanamke ukiwa na aibu inaongeza zaidi mvuto kwenye mapenzi. Of course sio mwanamke unakuwa hauna stara. Kwa kuwa tunavamia vamia tunakuwa haipendezi bwana. Au sio? Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.